Mtazamaji wa BLTV, yupo kocha mmoja kutokea nchini Hispania alishawahi kusema ya kwamba if you watch the game you do not see bullet, if you watch the bullet you see the whole game, kwa maana ya kwamba utamuona wakimlazimisha watu kumkaba kwa kumfanyia tackling na ubora wa mpira pale kwa wanalambalamba Chamanzi, wana kijana ambaye hawezi kumsikia akizungumzwa mara kwa mara na wachambuzi, na hata atakapoisaidia timu yake ikapata ushindi na pengine game kuitazama, utakapowauliza matokeo watakwambia ubora wake katika mchezo, ila hatokwambia Azam ameshinda. Ukitaka kuona mpira wa miguu Azam wanapocheza, iwe Chamanzi iwe kwa Mkapa, wahi kufika mapema dakika 5 tu kabla ya mchezo kuanza. Weka kindege simu yako, kisha chukua kinywaji baridi kabisa. Macho yote yageuze kwa mchezaji huyu anayevaa namba 7 mgongoni. Huyu si mwingine, ni kipaji halisi kutokea Moshi, kilichokulia alipowahi kuwa mbunge, bosi wa wanamsimbazi, nikimaanisha Singida. Huyu si mwingine ni Ayoub Lyanga. Huyu mchezaji mwenye hatari nyingi sana, magolikipa wanamtambua kwa upigaji wake makombola. Watangazaji wamekuwa kwenye hatari ya kukaukiwa sauti pindi wanapotangaza magoli yake. Je, unataka kujua ni nani? Huyu si mwingine, namzungumzia Lyanga. Atakupa pasi iliyokidhi vigezo vyote, atakupa goli lenye uwezo la kwenda kuombea mikopo katika benki tofauti tofauti, goli ambalo utakaloweza kwenda kulitumia kama mahali ukienda ukweni, goli litakalomchelewesha mwamuzi sekunde kadha kuita mpira kati. Na huyu ndiye mmoja wa watu wanaohitajika katika mpira wa miguu nchini Tanzania, yani namzungumzia Ayoub Lyanga. Lyanga alizaliwa Mei 23 mwaka 1998 Moshi, Tanzania, lakini nyumbani kwao kabisa anakotokea ni Singida, au wazazi wake wanakotokea ni Singida. Kabila lake ni Mwanyilamba, ana urefu wa mita 1.79. Nafasi yake uwanjani anacheza right winger. Unajua mwamba, ngoja tu nikupe maua yako, maana unajua mpaka unajua tena. Lyanga alibahatika kucheza vilabu mbalimbali, klabu ya African Sports, lakini pia akabahatika kucheza katika klabu ya Coastal Union, yani Wanamangulush, makazi yake yaliyopo huko Mkwakwani, Tanga. Alibahatika kucheza nje Zambia, lakini baadaye akarudi tena katika kikosi chake cha zamani, yani naizungumzia Coastal Union, na baadaye Agosti 2 mwaka 2020 akatimkia katika kikosi cha wanalambalamba, yani naizungumzia Azam FC kwa mara ya kwanza. Lakini pia Ayoub Lyanga ana kaka wanne, yeye akiwa watano, lakini pia ana dada mmoja. Kaka yake mmoja ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaicheza katika ligi kuu ya NBC Premier League, na yeye akikikita katika klabu ya Azam FC. Unajua Lyanga, ngoja tu nikupe maua yako, maana unajua mpaka unajua tena. Na hiyo ni historia fupi sana inayemuhusu Ayoub Lyanga, fundi wa mpira. Maana ukiwa unamtazama mchezaji huyu akiwa anacheza uwanjani, unatakiwa kuzima kindege simu yako. Lakini pia wale wote ambao waliokuwa na mawazo yao yanaweza yakatoka kichwani na kupata furaha isiyotarajiwa. Mwandaaji wa makala hii na kuletwa kwako na Razak Mkuluma. Usisahau ku like, kushare, kucomment na kusubscribe ili kujipatia taarifa mbalimbali za wachezaji, lakini pia za vilabu mbalimbali. Asante.